Mfanyakazi mwenzetu, mpenzi wetu, aliyekuwa mkemia mkuu wa serikali, aliyekuwa, lakini mimi nasema bado ni mkemia mkuu wa serikali kwa sababu mawazo yake, fikra zake na michango yake bado tunaihitaji. Sisi Waswahili tunasema ukisema ali past means finish, hakitumiki tena, lakini bado tunamhitaji. Amemaliza muda wake wa utumishi, lakini muda wake wa kushirikiana na sisi, inshallah Mungu amweke tuendelee kushirikiana naye. Waswahili wanasema mkongwe hagewa, eh? Na kila kikiwa kimezeeka ndio zaidi kinakuwa kina busara na uzoefu zaidi. Unaambiwa profesa hawachi kazi, dokta hawachi kazi, wala hastaafu, kwa sababu fikra zake, uzoefu wake bado tunauhitaji. Kwa hiyo kitendo hichi chetu cha leo tulichokutanika hapa ni kizuri na ni cha busara na cha kupongezwa, kwa sababu mwenzako akiondoka humwachi tu, unamsindikiza kwa kumpongeza na kumshukuru kwa yale yote ambayo mmekaa pamoja na kumfanyia. Hata jirani yako akisafiri unaenda ukamwaga, jamani, na akirudi pia unakwenda ukampongeza, habari ya safari, tumerudi salama. Hiyo ndio taratibu zetu za kibinadamu. Kwa hiyo kitendo cha hii leo cha kukutana pamoja kumwaga mwenzetu katika haya mazingira ya maeneo ya mkemia mkuu wa serikali, maabara mkemia mkuu wa serikali kwa sasa amekamilisha muda wake. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumpongeze kwa kutimiza muda huu salama usalimini. Idara yangu mimi mlionialika hapa tunasema ni idara ya utumishi. Lengo kuu la idara ya utumishi tunasema idara ya kuingilia na idara ya kutokea, in and out, kwa sababu unapoajiriwa harakati zako zote unapitia kwenye utumishi, kujaza mikataba na kadhalika. Lakini pia mtumishi mzuri anakutaka wewe uendelee vizuri kwa kufuata taratibu na sheria za kazi ili usitende makosa. Watu wanasema haki na wajibu ni watoto pacha. Mtu huyo huyo wa utumishi anakupa wewe haki zako zikiwemo kujiendeleza kielimu, maslahi yako ya mshahara, na hile kukutengenezea maslahi yako wakati ushafika muda wa kufanya nini, wa kustaafu. Hutoki hivi hivi, sisi ndio tunakutengeneza haki zako ziwe sahihi kutokana na taratibu na fomula ambazo zimeandaliwa. Kwa hiyo kama ni mtumishi, ukiwa uko kwenye idara ya utumishi, nafikiri unatakiwa uweko katika mikono salama toka unaanza kazi mpaka unamaliza. Unaambiwa kuna succession plan, how uta success? Uta success kwa kuwapata viongozi bora, uta success kwa kujiendeleza, unatoka hatua hii unakwenda hatua nyingine. Hapo ndio utakuwa na nini? Succession yako plan au succession yako ya maendeleo yako ya kazi. Kwa hiyo kama tulivyoambiwa hapa na msomaji risala, Dr. Slimu ni mwenzetu, amefanya kazi kipindi cha muda mrefu. Mimi Dr. Slimu nimejuana naye nilipofika tu Wizara ya Afya, nimeshirikiana naye vizuri katika kazi. Dr. Slimu mpole, mtu wa busara, mtu ambaye wazungu wanamuita understanding, na hachoki, hachelei kusema pale ambapo pana kasoro ili tulete marekebisho. Kwa kipindi ambacho nimekaa naye mimi amenifunza mengi. Alikuwa au ni rafiki yangu wa karibu mpaka leo tukikutana tunashauriana kwa maeneo yake na mambo mengi ya busara. Kwa hiyo nafikiri na kwenu nyinyi mmevuna mengi kutoka kwake ambaye mlikuwa naye karibu. Ni mvumilivu kweli, ameanza katika mazingira magumu. Kilikuwa ni kitengo kidogo tu, wafanyakazi alikuwa nao kidogo tu, lakini kwa juhudi zake amejitahidi, amepata jengo. Jengo sio ofisi, ofisi ni wafanyakazi. Amejitahidi kutafuta wafanyakazi sehemu tofauti, maeneo tofauti, ili shughuli zake za kimaabara ziendelee kama kawaida.
Kwa upande wa serikali, maabara hii ya mkemia mkuu wa serikali ni tegemeo kubwa, kwa sababu inaangalia sampuli nyingi ikiwemo DNA ambapo kuna sintofahamu za watu zinawekwa sawa. Inaangalia mambo ya sumu, inaangalia mambo mengi ambayo wataalamu husika wanaangalia kwa kupatikana vifaa husika, ndiyo hayo matokeo au resulti zinapatikana. Kwa hiyo niwapongeze, nimpongeze na mkurugenzi nani Dr. Slimu ambaye alianza na ofisi mpaka sasa hivi tumekuwa na wafanyakazi 82. Kwa upande wangu mimi mkurugenzi utumishi, naahidi kuimarisha hii maabara ya mkemia mkuu wa serikali kwa kuipatia wafanyakazi husika, right person, with right professional, ili waiendeleze hii maabara yetu ya mkemia mkuu. Nimeanza juzi upande wa Pemba, amerudi mtu nimepeleka kule, uongo kweli? Nimepeleka mtu mmoja Pemba, na huku atakayepatikana kokote ambaye anastahili kufanya kazi. Sasa hivi tunajua ajira zetu kidogo zimesuasua, lakini tunapohitaji tumeambiwa tukimwona mtu anayefaa sehemu yoyote, kama kule hatumiki vizuri, tusichoke kumuomba. Kwa hiyo nawaomba kama maeneo haya, maeneo yenu, mkimwona mtu anafaa sehemu yoyote yupo tu hatumiki, naomba mlete taarifa ili nikamtafutie taratibu za uhamisho mtu huyu aje kufanya kazi na sisi maabara ya mkemia mkuu wa serikali, tupate kufikisha lengo la serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hayo machache, nafikiri mmesema huduma kwa wateja hapa, naomba nitoe maana ya huduma kwa wateja. Huduma kwa wateja ni wale wateja wenu ambao mnakuja kuwahudumia. Hii inatakiwa mweke waelewe wanaokuja kwenye ukuta au sehemu, mweleweshe. Unapokuja ofisi yetu kazi, yani majukumu yako au haki yako kutudai sisi ni hii, na sisi tuna haki ya kukupa huduma hii ili kuondosha malalamiko na kasoro ndogo ndogo ziliopo. Nafikiri kwa kumalizia, tunamuomba Mwenyezi Mungu na sisi sote atufikishe salama katika kufikia siku yetu hii ya kustaafu. Tustaafu kwa hiari, sio kwa hiari, tustaafu kwa sheria, yani kwa ile utaratibu, tukiwa na nguvu, tukiwa na afya njema, ili kuendelea kusaidia taifa letu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuondoshee maradhi, atuondoshee kila aina ya hasada, shari katika shughuli zetu za kila siku, na tuweze kufanikisha malengo yetu na kufikisha siku yetu kama hii ya leo ambayo mwenzetu ameifikisha kwa salama. Kwa haya machache, napenda kuwashukuru sana maabara ya mkemia mkuu wa serikali chini ya uongozi wa bodi yao ambayo nafikiri wanaenda vizuri, na inshallah matatizo madogo madogo, kasoro ndogo ndogo tutashirikiana na wizara kuziweka sawa. Asanteni, tuendelee na shughuli yetu kama tulivyoipanga.